Good. Jina la Bwana lipewe sifa. Father, I have stood before thy people to minister the word. I decrease that you may increase. Jehovah God, I cannot do anything without you. Father God, I don't have anything to give unto them unless it's given to me by you. King of glory, I pray that you may open the floodgates of heaven, that you may bless us, oh my Father. Jehovah, King of glory, we are waiting like the young ones of a bird when the mother bird comes back. That's how we are before you this morning. We are hungry for your word. We are thirsty for your word. Fill us, oh my Father, in Jesus' mighty name. I do pray and even believe, and somebody shout amen. Hallelujah. Kwa hivyo neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Danieli. Ni kitabu ama jambo ambalo tumelirejelea rejelea. I don't want to go back into it, but I just want to mention a number of things, and then I'll be giving some enlightenment on the three parts that is called set apart and equipped. Praise the name of the living God. Kuna vile ukiangalia katika kitabu hicho cha Danieli, first I want you to understand that the book of Daniel was written by Daniel himself. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitabu hiki cha Danieli kiliandikwa na Danieli. Jina la Bwana lipewe sifa. Another thing I want you to know that the book of Daniel is divided into two halves. Praise the name of the living God. That is just to some theological background I'm giving, and then I will sink deeper into the three parts that I want to touch on this morning. The book of Daniel is made up of two halves, each of which has its own literal style. The first half is from the chapter 1 to chapter 6. Sehemu ya kwanza, nimesema kitabu cha Danieli kimegawanywa katika sehemu ya mbili. Sehemu ya kwanza ni kuanzia mlango wa kwanza hadi mlango wa sita. This first half contains stories from the lives of Daniel and his three friends, Shadrach, Meshach, and Abednego. It contains stories about Daniel and his three friends. That is Shadrach, Meshach, and Abednego. Praise the name of the living God. And then they show how God's people should live in a world that is not their home. You can compare that with the book of Jeremiah, chapter number 29, in verse 5 to 7. Alafu Hebrews chapter number 13, verse 14. Now, the second half of the book of Daniel is from chapter 7 to chapter 12. The second half, sehemu ya pili ni kuanzia mlango wa saba hadi mlango wa 12. It contains apocalyptic visions. They are designed to reassure God's people that in spite of their present persecution and suffering, God is in control and will ultimately be victorious. They will be ultimately be victorious. Praise the name of the living God. Sehemu ya pili inahusisha maono. You remember huyu mtumishi wa Mungu Daudi, Danieli, I mean, wakati wamekuwa wanahangaishwa na mfalme. Kuna wakati mfalme anaona maono, na haya maono mfalme anashindwa yanamaanisha nini, na ndio wanamwambia kuna kijana mmoja ambaye anaweza kufafanua haya maono. And Daniel had a very great gift, ambaye anakuja hata haumwambii yale maono ama ile ndoto, lakini anakuelezea kile uliota na anakuelezea maana yake. Praise the name of the living God. We have a number of visions that are displayed in that book. Na hiyo ni sehemu ya pili kuanzia mlango wa 7 hadi 12. Praise the name of the living God. That apart, hiyo tu nilikuwa ninajaribu kuelezea kuhusu hiki kitabu cha Danieli. Let us go back to our theme. Praise the name of the living God. The theme called Set Apart and Equipped.
Praise the name of the living God. I want us to look for the first, or rather in the first part. Tunaangalia moja kwa moja. Tunapoanza na called. The Englishmen who are in the house, Waingereza, maybe you've been in class for some quite a time, and then you will find that tunapoongelea juu ya call, unaweza pata ya kwamba it can be maybe a verb ama a noun. Praise the name of the living God. Nikisema call somebody, you can now take action. You call. Niitie fulani. Praise the name of the living God. Na unamuita. Jina la Bwana lipewe sifa. And then number two, when we talk about a call as a noun. Huh? Tunapoongelea juu ya mwito ni kama sasa ni kitu fulani, ni jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Jina fulani tunaongelea ni kama tunaweza sema taaluma ama afisi. Ni kama vile I can ask you, niweza kuuliza ni mwito gani ambao uko nao? Praise the name of the living God. Which call do you have? I am a pastor by calling. Many times I say that. I am a pastor by calling. I am a prophet by calling. I am an evangelist by calling. I am an apostle by calling. You see, that is like an office. Praise the name of the living God. Ni kama mwito, ni kama afisi fulani, ni kama taaluma fulani. Jina la Bwana lipewe sifa. Najaribu tu kuonyesha na kukufafanulia kuhusu hii call. Praise the name of the living God. Now, when the Bible says, or rather, when the theme says, called, set apart, and equipped. Now, this is now, you remember the disciples, watu wale wa wafuasi wa Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa anatembea anawaita. Praise the name of the living God. Anasema Andrea njoo, nitawafanya. He was calling them. Praise the name of the living God. The book of there is somewhere in the book of Romans, I think Romans chapter number 8 and verse 29 to 30. The Bible says, for those whom he called, he also predestined them. Praise the name of the living God. Aliyewaita, tunaitwa katika wokovu. Na kuna wakati fulani nilikuwa ninafundisha kuhusu calling na nikawa nasema ya kwamba we have the first call when somebody is called to salvation. Praise the name of the living God. Unaitwa kwanza kwa wokovu, halafu sasa baadaye unaitwa kwa mwito. Praise the name of the living God. The Bible, somewhere in the book of Acts of the Apostles, chapter number 13, verse 1 to 2. The Acts of the Apostles, chapter number 1, chapter number 13, verse 1 to 2. Maandiko yanasema ya kwamba nitengeeni. Walipokuwa wanaomba wakifunga, Roho Mtakatifu akanena na wao akasema, nitengeeni Paulo na Barnabas kwa sababu ya kazi ambayo nimewaitia. Praise the name of the living God. For the job, or for the work that I have called them for. Praise the name of the living God. Wakaitwa, walikuwa wameitwa wawe mitume. Paulo na Barnabas waliitwa. That was a call now for ministry. Kwanza unaitwa ukaje kwa wokovu. Jina la Bwana lipewe sifa. Baada ya kuja kwa wokovu, the Bible says in the book of Matthew chapter number 11, chapter number 11 verse 28, kitabu cha Mathayo mlango wa 11 mstari wa 28, ya kwamba njooni kwangu msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mtu akikwambia njoo, amefanya nini? Amekuita. Praise the name of the living God. So God is calling you. Jesus was calling and he said, come. Praise the name of the living God. Come ye who are heavy laden, and I will give you rest. So you see, anakuondoa kwenye ukahaba, anakuita toka kwenye umalaya, anakuita toka kwenye mambo masengenyo, fitina, chuki, vitu kama vile. Anakuita unapokuja sasa unaandaliwa ili ukaweze kufanya nini? Ukaweze kumtumikia. Now after being called, umekuja katika ya wokovu, sasa anaangalia huyu ninaweza kumweka wapi? Am I talking to somebody?
Praise the name of the living God. I'm just talking about a call. Now, when we talk about call, nimesema kwamba it can be in two perspective, a call as somebody, something that you take action to when you are called. Come out, you come. Praise the name of the living God. And then we have a call that now office. Hiyo ofisi ambao labda wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mtume, hizo zote ni hiyo sehemu ya pili ya kusema ni kama mwito. Praise the name of the living God. And then in this context, this call is call for action, which comprises of a voice. Huh? This is hii sasa ya called set apart. Katika muktadha huu ambao tunaongelea called and set apart. Now, hii call ni ya kuita, call for action. Yani nimekuita sasa kuja. Praise the name of the living God. So unakuja ndio sasa ukapewe afisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Now, when we're talking about this call, there is a voice. Tunapoongea juu ya huu mwito kuna sauti. Haleluya. Nataka ukanielewe vizuri. Maana ninapokuita hata unaweza sikia. Maana sisi sote hapa tuna majina. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaposikia jina lako utaanza kutazama. Kwa sababu gani? Umesikia sauti. Praise the name of the living God. Yesu akasema kondoo wanajua sauti ya mchungaji wao. Praise the name of the living God. Now, in this context, there is a voice, just the way you have said. Now, you have to be important, or rather, you have to be very keen. Which call are you answering? Jina la Bwana lipewe sifa. In this call, there is a voice, or there is a voice of the people. Kuna sauti ya watu. Jina la Bwana lipewe sifa. A voice of the people. You need to be very careful. Which call are you answering? Hallelujah. The book of 1 Samuel, chapter 8, verse 19 to 22. I'll not take time to go deep and read these verses, but you will read during your own free time. 1 Samuel chapter 8 and 1 Samuel, yeah, chapter 8, verse 19 to 22. Praise the name of the living God. The Bible says, but the people refused to listen to Samuel, and no, they said, we want a king over us. Then we will be like the other nations, with a king to lead us and to go out before us. It was the people. Praise the name of the living God. Watu wakasema tunataka kiongozi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu alisema namna gani? Kama mmetaka kiongozi basi na nitawapatia. Akamwambia Samueli, wapatie, nenda kanoint, enda ukanoint Samueli. Sauli. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kunaweza kuwa na sauti kwa sababu ya wanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Alafu one thing I want you to understand, people can cheer you to destruction. People can cheer you to destruction. Enda, enda. Alafu baadaye wewe unaangamia. I've seen people katika hii huduma ambayo tunafanya, wakati mwingine mnakuwa mahali mko na kanisa kama vile we are here in Mitume PAG, and then unapata ya kwamba kwa sababu ya migongano na migogoro ya kanisa, and then arises division in the church. Alafu mtu mmoja ambaye labda unapata maybe pastor huwa anamtumia sana, a group of people wana gang up na wanamwambia, si hata wewe tunaona unatosha, kuja twende tutengeneze branch, wewe ukuwe nani? Mchungaji. Hiyo ni sauti ya nani? Am I talking to somebody? I want to show you the voice. Praise the name of the living God. Watu wamegangana, wasema, sasa wewe kuja, wewe hata huwa tunaona unatuhubiria. In fact wanakuambia hata wewe huwa unahubiri vizuri kuliko pastor. Kuja, wewe unaweza kuwa mchungaji. And then wanaenda, wanatoka hapa. Hallelujah. Wanaenda pale Exodus chini, wanachukua room kwa shule, wanamwambia mwalimu tutakuwa tunakulipa 500 kwa mwezi. Praise the name of the living God. Wanaanza kwa huduma. Pastor ako pale, lakini ni pastor aliyesikia sauti ya nani? Am I talking to somebody? Ni sauti ya nani ambayo unasikia? Praise the name of the living God. Kuna watu, I remember siku nyingine Atwoli General Secretary wa COTU. Bwana asifiwe. Alisimama, nilimuona kwa runinga, akasema watu wamenikujia wananiambia simama urais, chukua hii kiti, maana Atwoli alikuwa so vocal in the country. Kawaambia nyinyi, mimi najua mnataka pesa zangu. Bwana asifiwe. Nikisimama mtaniwacha. Na bila Atwoli wanaongea. Sema nyinyi watu nawajua, mtaniwacha. Watu wanaweza kusukuma waseme unaweza. Praise the name of the living God. Chunga ni sauti ya nani ambayo unasikia. Praise the name of the living God. Watu wanaweza kukusukuma ukasimame, mwisho wakuje wakuache. Sikiliza sauti ya Mungu. Praise the name of the living God. Katika kuitwa kuna sauti ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, there is a voice of the world. Sauti ya dunia. The book of 2 Timothy chapter 4 verse 10. 2 Timothy chapter 4 verse 10. Let us take it up very quickly. For Demas, because of he, for Demas, thank you. For Demas, because he loved this world, has deserted me and has gone to Thessaloniki. Crescens has gone to Galatia and Titus to Dalmatia. Bwana Yesu asifiwe. Demas alipenda nini? Dunia. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, kuna watu wanaweza itwa na dunia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na unawachana na huduma. You go back to the world. Mambo ya, you know, by the way, let me tell you, when we are talking to the voice, about the voice, kuna ile still voice. Hata kuna wakati, I think it was Elijah ambaye alikuwa mahali na akawa anangojea asikie Mungu akija. Anasema kukawa na tetemeko, lakini Mungu hakuwa ndani ya lile tetemeko. Praise the name of the living God. Lakini kukaja kuwa na kasauti kaumbali. Hapo ndipo Mungu akanena na yeye. Kuna sauti zingine ambazo sio kubwa sana, lakini zinanena katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Let me tell you, do you know that we have people who communicate without words? Hallelujah. I told you the other time, sometimes mama yangu angeongea tu bila mdomo kufunguka. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Wageni wako mumekuja mmejisimamisha kwa ukuta, do re mi fa sol la ti do, mnatazama mgeni, mama anawatazama na mnajua hiyo imemaanisha tutoke nje. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kuna sauti zingine ambazo hazisikiki. Hivyo ndivyo wakati mwingine unapita mahali unasikia, yani unajua dunia, unaangalia vile watu wamevalia. Let me tell you, by the way, saizi sijui kama wakati mwingine huwa unaona kuna advertisements nyingi zinatumika na wanawake ambao wako nusu uchi. Am I talking to somebody? Even in our televisions nowadays. Mpaka nashindwa sijui CCK ilienda wapi Kenya hii. Jina la Bwana lipewe sifa. That one that regulates the media. Saa hizi unapata hata nyimbo ambazo zilikuwa zinaletwe saa 4 ya usiku na vipindi ambavyo vilikuwa vinaletwe baada ya watoto kulala zinaletwe mchana. Sijui kama ni mimi peke yangu ninaona. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna advertisement zingine ya mafuta, ya sabuni. Mara nyingi unapata hata mtu ati ako kwa bafu ako uchi. Msichana anajipaka mafuta. Jina la Bwana lipewe sifa. Shetani ana mbinu nyingi. Jina la Bwana lipewe sifa. Unapata wameweka billboard kubwa ya mwanamke ati wana advertise mafuta. Praise the name of the living God. Hiko pale mnakuja hivi, in fact huwa wanaweka kwa roundabout wakati ambapo kuna jam. So wewe, and let me tell you, sometimes there is power in the eyes. Jina la Bwana lipewe sifa. The eyes are gates. Macho yetu ni malango. So mko kwa jam, mnangojea red lights zitoke tuwake green, mupite. Billboard imewatazama, mwanamke ako uchi. Jina la Bwana lipewe sifa. The voice that is calling you to the world. Am I talking to somebody? Which voice are you listening to? Praise the name of the living God. Wakati mwingine unapata even bar, unapata nini, wameadvertise mambo ya pombe na vitu kama vile. Sometimes the Bible says, we have just read that Demas has forsaken us. He has loved the things of this world. Wapendwa, kuna wengi tulioanza na wao, lakini huenda tusimalize na wao. Ni kwa sababu ya kupenda mambo ya dunia hii. Wanapenda namna gani? Sio kupenda tu, lakini unapata ni vile dunia inawaita. Dunia inaweza kuita kwa njia nyingi, hata marafiki tulio na wao dunia inaweza kuwatumia. Jina la Bwana lipewe sifa, na uweze kupenda mambo ya dunia. Wakati umefika niweze kukuambia, sikiliza vizuri, ni sauti ya nani ambayo unasikiliza? Number 3, a voice of the family. There can be a voice of the family. Luke chapter number 4 verse 6 to 8. Tuwekee kwa GNT version tuone. Luke chapter number 4. Number 4? Not really, not really. Isaiah, praise the name of the living God. Isaiah chapter 3 verse 6. Isaiah chapter 3 verse 6, GNT version. Tuone inasema nini. The Bible says, a time will come when the members of a clan will choose one of their number and say to him, you are at least have something to wear. So be our leader in this time of trouble. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni clan. Clan ni ukoo. Wanawaambia, wanaamua, wanamwambia wewe kuwa kiongozi wetu. Sio Mungu amemuita. Alisikia sauti ya nani? Ya clan. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni sauti ya nani ambao unasikiliza? Praise the name of the living God. I'm just trying to show you in that context of calling. Tunaongelea kuhusu sauti aina mbalimbali katika mwito. Jina la Bwana lipewe sifa. You need to be very careful. Another one is the voice of the devil. The voice of the devil. Sauti ya shetani. Luke chapter number 4 verse 6 to 8. Luke chapter number 4 verse 6 to 8. Luke chapter number 4 verse 6 to 8. Let us see. And he said to him, I will give you all the authority and splendor. It has been given to me, and I can give. Okay, let me take it up again. And he said to him, I will give you all the authority and splendor. It has been given to me, and I can give it to anyone I want. If you worship me, it will be as yours. Verse 8, the Bible says, Jesus answered, it is written, worship the Lord your God and serve him only. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni shetani anaongea na nani? Na Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sometimes the devil talks to us. Which voice are you listening when you are being called? Praise the name of the living God. The devil can masquerade himself as an angel of light. Yani shetani anaweza jifanya kama malaika wa nuru na akaweze unakuja hivi unasikia, yani unaona kabisa ni Mungu amekuita, kumbe ni shetani. Because the devil, what he does, he does like he wants to uplift you. Anakupeleka juu, alafu anakuachilia. Kianguka chini kama gunia ya mahindi. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Be careful. Every voice you answer, be very careful. Praise the name of the living God. Very quickly, because I want us to finish quickly. Another voice is the voice of, that is voice number one. For the number what? Number 5. Thank you for those ones who are following. The voice of God. The voice of God. The voice of God. First Samuel chapter 3, verse 4 to 11. We are not going to read all those verses. First Samuel chapter 3, from verse 4. Let us take up maybe some 3 verses, alafu itakuwa ni vizuri. First Samuel, the Bible says this, then the Lord called Samuel. Samuel answered, and here I am. And he ran to Eli and said, Here I am. You called me. But Eli said, I did not call. Go back and lie down. So he went back and lay down. That story goes on and on. We cannot read up all about it. Hatuwezi soma yote. Lakini mnajua kuhusu mwito wa Samueli. Alisikia sauti ikiita. Samueli akatoka akafikiria ni Eli ambaye amemuita. Naye Eli akamwambia nenda kalale tena. Alisikia karibu mara tatu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Halafu baadaye ndio anaambiwa ya kwamba nenda, ukiitwa tena sema niko hapa Bwana. Praise the name of the living God. Na ndio sasa Samueli akapokea mwito. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akamfunulia, akamwambia pana jambo ninataka kutenda katika Israeli. Praise the name of the living God. God is raising a generation of young people who are going to listen to the voice of God. Praise the name of the living God. Vijana ambao wako tayari kusikiliza mwito wa Mungu, watu kama wakina Samueli. Na maandiko yanasema ya kwamba Samueli alikaa karibu na sanduku la agano. Sanduku la agano inamaanisha nini? Sanduku la agano ilikuwa inamaanisha kuwa uwepo wa Mungu. Niko hapa kuambia kijana ambaye ananisikiliza na kunitazama asubuhi ya leo, ndio ukaweze kusikia sauti, lazima ukuwe karibu na muhitaji. Praise the name of the living God. And men of God are the voice of God. So be near to the ark of the covenant. Praise the name of the living God. Samueli alikaa karibu na sanduku la agano, hapo ndipo alikuwa analala. Kwa hivyo you cannot hear the voice ukiwa mbali. Mtu akiwa ako kule usafi, ako kule town, nikiitana hapa hatasikia, lakini akiwa hapa kwenye lango atasikia nikiita. Wengine wetu Mungu ameita, lakini we are very far. Praise the name of the living God. Wapendwa, ni vizuri tukasikilize. Na tutasikiliza namna gani? Tutasikiliza tukiwa karibu. Wa vijana mnaonisikiliza, hata kwa watu wote katika kanisa hili, niko hapa kuambia kuna mwito Mungu anaita, lakini ni vile tuko mbali. Kuna wengi wako katika kanisa, unashindwa mimi ni mwito gani niko nao, lakini ni vile uko mbali sana. Praise the name of the living God. Si kwamba Mungu hakuita. Hallelujah. I remember there are times hata wakati tunafanya uchaguzi, unajua walikuwa wanaita majina. Bwana asifiwe. So ikawa ya kwamba wakati wanaita majina, wanaita jina ukiingia ndani ya mahali ambapo uchaguzi unafanyika wa wilaya. Praise the name of the living God. So it happened, kuna watu wameachwa nje. Hallelujah. Wakaanza kurudia list. Sema jina lako sawa, nauliza jina lako ni nani? Sema mimi ni fulani. Hana si fulani tuliita. Praise the name of the living God. Brethren, not that God has not called you. He has called you, but you are so busy with other things. Praise the name of the living God. Ulikuwa katika shughuli na mahangaiko ya dunia hii. Ulikuwa unatafutia watoto chakula, ndio ni vizuri kutafuta, lakini usitafute ukasahau sauti ya Mungu. Praise the name of the living God. Be near the ark of the covenant. Kuwa karibu na Mungu ndio ukasikie sauti yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati mwingine sauti ya Mungu ni sauti ya chini sana. We need to listen very carefully. Praise the name of the living God. I remember when I was still young, nilipokuwa bado niko mdogo, tulikuwa tunaambiwa na mama wakati wa jioni jioni, giza linapoingia, mtu usiitike ovyo ovyo. Praise the name of the living God. Sasa alikuwa anatuambia kule kwetu nyumbani, sijui kwenyu kama mmewahi sikia kitu kama hiki. Alikuwa anasema ukisikia sauti mtu anakuita, kuwa makini kwanza. Kwa sababu alikuwa anasema wakati mwingine maroho yanakuja yanaita, na ukiitika we utakufa. Praise the name of the living God. So alikuwa anatuambia hapana, usiitike tu kwa sababu ya sauti ambayo umesikia. Be careful that you may understand the voice that is calling first. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, kuna watu wengi shetani anaita na Mungu anaita, na watu pia wanaita, na familia pia inaita. Kuwa makini nani ambaye utajibu mwito wake. Am I talking to somebody this morning? Praise the name of the living God. Wengine tuliitwa na clan tukaitika. Hallelujah. I've seen people. Mtu anachukua mtungi na anaita John. Hallelujah. John ako mbali sana Nairobi, lakini kule kijijini kamtu kameenda kametoa viatu, kameambiwa ingia kinyume nyume. Bwana asifiwe. Amekaa hapo, wanaita John. Mtoto ya fulani alitoka akaenda akafanya kazi Nairobi, alitoka akaenda chuo kikuu. Wakati wanaita John, John mahali penye yako, labda kwa streets anaanza kuchanganyikiwa, anatazama huku na huku. Praise the name of the living God. Labda hata alikuwa kwenye afisi, hata watu ambaye wako karibu na yeye wanashuka, wanamuuliza John ni nini? Halafu anasema ye, yeah, anaitika.
Kule mission accomplished. Am I talking to somebody? Be careful. Praise the name of the living God. Kwa sababu ameitika, lakini aliyemuita alimuitia kwa mtungi. I'm talking of real things that are happening. Praise the name of the living God. Mnashindwa na huyu mtoto alikuwa anatutembelea. Shida ni nini? Mbona siku hizi haji nyumbani? Mbona alianzisha nyumba imefika kwa lintel, haiendelei? Kumbe kuna mtu aliita. Jona akaitika bila kujua. Nimekuja siku ya leo kupoteza network ya wale ambao waliitwa. Siku ya leo tunatangaza, kama uliitikia mwito wa watu waliokuitia kwa mtungi, kama uliitikia mwito wa watu ambao ni klana walikuita wa kuharibu watu wa ukoo wetu, sio wote wazuri. Ndoa zetu zinavurugika, masomo ya watoto wetu yanavurugika, ni kwa sababu waliitwa na wao wakaitika. Wanakijiji waliita, watoto wetu wakaitika. Tumekuja kutangaza tunapomalizia juma hili la vijana, we are calling them back. Mahali waliitwa wakafungiwa, tunaamuru siku ya leo wanaondoka kwa hiyo mitungi, wanaondoka kwa hizo chupa, inaondoka mahali walifungiwa. Waliitwa wakaenda, wakapoteza network. Waume wetu walienda, wake wetu walienda, wajomba wetu walienda, wazazi wetu walienda. We are declaring today they are coming back. Tunatangaza leo wanarudishwa. Praise the name of the living God. There is a case I've been dealing with. Mama akawa analia sana, akasema, "Pastor, mume wangu alienda hata hatukumbuki. Jina la Bwana lipewe sifa, lakini hakuwa hivi." Ananiambia, "Pastor, hebu angalia tu ni nini sijafanya kwa hii nyumba." Praise the name of the living God. Mama akawa anasema akitoa machozi, nimekuja nitangaze leo, kuna viashirio vya watu kama hawa ambao watu wao walipotezwa network. Network inarudi leo katika jina la Yesu Kristo. Waliitikia mwito bila kujua, lakini siku ya leo tunavuruga anga, wanarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Which voice did you answer? Sauti gani ulioitika? Jina la Bwana lipewe sifa. Ni sauti ipi ulioitika? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sikiliza sauti ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikiliza sauti ya Mungu. Haleluya. Kuna msichana fulani, mama alikosana na baba yake. Alipokosana na baba yake, akaganga na wakaanza kumgombanisha baba. Jina la Bwana lipewe sifa. This is a true story ya watu ambao nimetagusana na wao. In fact, I came back nikacancel hawa watoto, lakini hawakunisikia. Akaniambia, "Pastor, wewe hauelewi kile tunapitia kwa familia." Jina la Bwana lipewe sifa. Ikawa ya kwamba hawa watoto na mama wametengeneza list ya matusi. Mama anarusha, watoto wanarusha. Praise the name of the living God. Mpaka mtoto msichana akaambia mama, akaambia baba yake, "Baba, hata sidhani kama ulitahiri." Mtoto, ni kitu ambacho ni real life story, nikiona na macho yangu. Praise the name of the living God. Na ni nani amewaambia? Mwenye amewaambia ni mama yao. Unasikiliza sauti ya nani? Hata mama anaweza kukupotosha, hata baba anaweza kupotosha. Sikiliza sauti ya Mungu. Katika huduma ninayoifanya, mara nyingi nimejifunza, ndio nitasikiliza watu, lakini bado nitarudi kwa Mungu, nimuulize Mungu, Mungu, na wewe unasema nini? Praise the name of the living God. Wapendwa, ndio ni vizuri kusikiliza watu, lakini ni vizuri zaidi kusikiliza Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. I know time is not on my side, but I wanted to talk about set apart ambaye let just me mention very quickly. This can be set apart. And then set apart means it can as well mean refer, or it can as well refer to separate, sanctify, consecrate, or even ordained. Set apart can refer to sanctify, consecrate, or even ordain. Jeremiah chapter number 1, verse 4 to 5.
Kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi 5. Let us see what the Bible says. The word of God, the Lord came to me saying, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Jeremiah was set apart. Kuna nakala zingine ambazo huwa zinasema I consecrate, I sanctified you. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kuna vile wakati umeitwa unatengwa. Na ndio pia ukiangalia pia utajisomea kitabu ambacho nilisema cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi 3, ambapo Roho Mtakatifu anasema ya kwamba nitengeeni Paulo na Barnabas, which means set them apart for me, for the work that I've called them for. Alafu another last part. Kwa hivyo separation ni ile baada ya kuitwa unatengwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kama tu vile wakati wa kuna msemo kwa Kiswahili wa tunasema mtu hakatai mwito bali hukataa aitiwalo. Jina la Bwana lipewe sifa. So unapata kwamba unaitwa, and then unakumbuka wakati Yesu aliwaita wanafunzi, anawaita alafu anawaambia okay, nimewaita, mmekuja hapa, alafu anawaambia ninataka niwafanye wavuvi wa watu. Praise the name of the living God. So it was their part to accept or refuse. Praise the name of the living God. Kwa hivyo unapoitwa unapewa sasa afisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni nini ambacho utakuwa unafanya? Bwana Yesu asifiwe. So there is that process. And then the equipped, number 3, equipped. Equipped, this can as well refer to making ready, prepare or groom. Equip means making ready, prepare or groom for a certain purpose. Making ready, prepare or groom for a certain purpose. It can also mean provide yourself with the things that are needed for a particular activity. It can also mean provide yourself for the things that are needed for a particular activity. Praise the name of the living God. Ni kama vile wakati tumekuwa na masomo ya BCBC, tunasikia our teachers are not equipped with the materials that are needed, which means hakuna vitu, vifaa ambavyo vinahitajika ili wanafunzi wetu wafunzwe vizuri. This means they are not equipped. Praise the name of the living God. Wakati unaitwa, Mungu anakupatia like katika huduma Biblia inasema ya kwamba mtakapoenda msibebe mkoba. Bwana asifiwe. Mnapoitwa Yesu anawaambia ninawatumeni, anawapatia afisi, amewatenga, anawatuma na anawaambia msibebe kanzu mbili, msibebe mkoba, lakini mimi nitawapatia. Praise the name of the living God. You will be provided for whatever you are needed. Kuna wakati mwingine hata kazi zingine ambazo mnapewa kitu inaitwa remuneration. Mnaenda katika kazi mahali fulani, wakati fulani hata kuna nini niko ndani, unapata wakati mwingine tunatumwa hata Nairobi, a CBO, na wakati mnatumwa mnapewa everything that is needed, writing materials, mnapewa kama ni chakula ambacho mtahitaji, mnapewa vitu ambavyo mtahitaji vyote mkiwa kule. That is being equipped. Praise the name of the living God. Wakati unaitwa katika huduma, kuna neema unapewa hiyo, being equipped. Kumbuka wakati tumekuwa tukiongea kuhusu Roho Mtakatifu, kasema ya kwamba Yesu aliwaambia msiondoke Yerusalemu hadi atakapowajilieni juu yenu Roho Mtakatifu. So one of the equipment which is very important in ministry is the grace of God and the Holy Spirit. Praise the name of the living God. Bila Roho hamtaweza. Though I am sending you, but one of the equipment which is very important is the Holy Spirit. Praise the name of the living God. Mumeona wale watu ambao vijana wanafanya kazi mtaani, huwa wanakuwa na nini? Ha? Oh, hatujaona huku Kitale hawako. Bwana asifiwe. Kazi mtaani ni kitu ambacho kilitolewa na serikali. Vijana wanachukuliwa, wengine wanafyeka barabara, wengine unapata ya kwamba wanatengeneza mahali, wanapanda miti. Bwana asifiwe. So what they are given, wengine wanapewa overalls. Bwana asifiwe.
Unapata wengine wako na slasher, wengine wako na panga, wengine wako na nini? Wako na jembe. Those are the equipments. Tunawatuma mwende kazi mtaani, lakini hawezi enda kulima bila jembe. Am I talking to somebody? That is what we call equipping, that you are provided for with the things that you will need there. Jina la Bwana lipewe sifa. Now, another equipping is being made ready. Bwana asifiwe. I am well equipped. Equipped how? You can prepare yourself psychologically. Kisaikolojia unajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, wakati mwingine hata kama ni mashindano ya ndondi, unapata wale ambao kufanya yale mazoezi, no, there is given something, but unapata ya kwamba anajiandaa kwa kufanya mazoezi. That is being equipped. Praise the name of the living God. Anaenda hata kama ni wachezaji wa mpira wanarukaruka kwa uwanja. Bwana asifiwe. Yale mazoezi is being equipped, being prepared. They are getting ready. Am I talking to somebody? Praise the name of the living God. Ile hali ya kufanya mazoezi ndio hali ya kujiweka tayari. That's what we call equipping. So equipping is from two perspectives. It can be looked at as in two perspectives. Number one, being provided for with the things that are needed. Number two, preparing yourself for that particular activity. Are we together? Praise the name of the living God. Time has gone, is so much far spent, but I would go further and further and further. But this morning, what I want us to understand is that there is calling and there is a voice. What we need to know, that you need to put into your heart, that which voice are you answering? Praise the name of the living God. Not all calls are to be answered to. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mwito inafaa ikaweze kujibiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo la pili ni kutengwa. Na unapotengwa unapata ya kwamba unatengwa kwa sababu ya jukumu fulani, jambo fulani. Na ndio tunasema ya kwamba vijana wetu watatengwa. Praise the name of the living God. Watatengwa na mambo ya ushirikina, watatengwa kwa mambo ya uchawi, watatengwa kwa mambo ya zinaa, mambo ya dhambi ya dunia hii, mambo ya anasa. Paulo anamwambia Timotheo, flee from sexual immorality. Hiyo ndio tunaombea watoto wetu. Wengine tunaambiwa, mchungaji alikuwa anatuambia kisa ambacho kilitokea kule shuleni, mtoto ambaye alikuja mpasa akamfanyia deliverance, mtoto anainua mikono na anasema biscuit ikuje, na biscuit inakuja na anagawa wenzake. Praise the name of the living God. So wale watoto wetu ambao ni vulnerable wameenda shuleni, hao hawana, walibeba maponi na mkarango. Bwana asifiwe. Haleluya. Si kama mlipitia maisha kama hayo yangu ya kubeba mkarango ukienda shule, ile imekaushwa kwa jua. Hello church. Praise the name of the living God. Unaongeza tu maji kidogo inafura. Unaiweka kwa tumbo mpaka jioni, wewe hujui ka lunch. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hayo ndio maisha tuliyapitia. So unapata mtoto amepewa mkarango yake, ameenda shuleni, na kule shuleni mtoto anamwambia biscuit ndio hii. Anasema guy, nimeangukia. Kumbe ni kuangukiwa. Hiyo biscuit imewekwa mambo ya devil worship. Siku hii ya leo watoto wetu wanatengwa. Praise the name of the living God. Hawataweza kumezwa na biscuit ya devil worship. Simama kwa miguu yako even as we pray together. Nasema ya kwamba watoto wetu hawataitwa, hata sisi wote hatutaitwa na mwito ambao hatuelewi unatoka wapi. Sisi wenyewe tutatengwa na mambo ya dunia hii. Kila nguvu za uganga, kila nguvu za uchawi tunatengwa nazo in the mighty name of Jesus Christ. Somebody raise your voice. Tell God, I am before thee. I am separating myself. I am listening keenly. Which I am to answer. Somebody go before the Lord. Mwambie Bwana, niko mbele zako mchana wa leo Jehova, asubuhi ya leo Jehova. Baba, ninaomba ukanitenge.